Anajikuna sana mwili. Juzi nilienda naye hospitali, daktari alishindwa kumtibu kwanza. Sasa hivi na harakati ya kurudi niendi huku kwenye tiba asili imsaidie, kwa sababu sasa hivi mtoto anakwenda kusoma tena jioni. Ni kuna shule hapa moja iko hapa kwa Kayega hapa, mtoto anasomaga jioni, maana yake yeye yuko darasa la 4, ninaye mimi. Mimi siwezi kusema kwamba tiba asili mimi niitupe, hapana. Sababu tiba asili inasaidia sana kwa watu, naiona mwenyewe ndani ya macho yangu. Hata mwenyewe nilikuwa naumwa sana, nimeponea kwenye tiba asili. Na nikisema tiba asili ni kitu kimoja kizuri. Hizi ni dawa za jadi toka zamani. Huwezi ukasema tu kwamba sasa hivi ni dawa inaipatikana mpya, hapana. Hii ni dawa za zamani, wazee wetu walianzia hapo. Bila tiba asili, hizi dawa za kizungu hizi zimekuja sasa hivi ndi za kuponea watu, lakini zamani ilikuwa tiba asili ni dawa nzuri. Hata mimi hawa sasa hivi wanaoleta tiba asili hawa, mimi nashukuru sana.
Sawa mzee, je, unamwambia nini Dr. T.R. Msigwa ambaye ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9 ambayo ipo kwa sasa na inafanya vizuri? Je, unamwambia nini au nini aongeze kuhakikisha dawa hii inafanya kazi nzuri na kwa ubora zaidi?
Mimi kitu ninachokiona kwamba heri aongeze bidii, maanake watu tunakwenda kwake na kutibiwa. Kama mimi kwa sababu sijafika kwake, lakini nimefika kwa wenzangu, kwa wenzake wengine nimetibiwa. Hasa kwa mara nyingine nilikuwa nakwenda kutoka mpaka Mpapai, mwanzoni mwanzoni kabisa nilitibiwa. Nikatoka hapa tena nikaenda tena kwa mwingine tena, nikaenda nikatibiwa. Sasa kuna dokta mwingine huyu alitoka Malawi yuko hapa Ifakara hii. Alafu kuna mwingine tena zikatokea sehemu za Burundi huko, yuko hapa kwa nani hapo nani Mangwali sijui Lipangalala huko. Ni anasema anakaa karibu ya shule. Yuko anatibu na tiba asili. Na sisi tuna, na hasa mimi lwangu nazidi kwenda, maana yake kwa kweli hata nasema leo mimi nimeponea tiba asili. Mwili wangu sasa unakuwa vizuri. Kanipa kidogo dawa nimekorogea kwenye uji, nimekunywa. Nipa nyingine nimekwenda kukoga. Nipa nyingine nimetia mwenye maji na kunywa. Kwa kweli afya yangu sasa inaenda vizuri. Kwa kweli nashukuru sana. Tiba asili iongeze bidii, waongeze. Kama irudi nyuma waongeze tena.
Sawa, mpe neno moja Dr. Msigwa ambaye hivi sasa anakutazama na hivi sasa anakusikiliza.
Mimi nasema Dr. Msigwa kweli ongeza bidii. Na kwa kweli mimi nashukuru sana kwa sababu nitakuja tu mimi. Mbona na leo amenifikia nyumbani pangu, nitatafuta shilingi yangu 10,000 nitakuja kwako. Kwa kweli nashukuru sana, Mungu akubariki sana. Ongeza bidii kabisa. Na hata mimi nitaitafuta hii mpaka niipate nije, kwa sababu siwezi kumpeleka kwingine mtoto wangu huyu anajikuna sana, nataka mtafutie dawa naye apate kupona. Ni anasoma huyu sasa, naona huzuni sana, anajikuna sehemu za mbeleni huku karibu ya